Yeah. Shoti so hata kama una do, maisha inapo, hata bila hizo do, maisha bado inago. Ai, oya haijalishi manze we ni nani, we ni wa Nairobi ama mashinani, we mzee mpoa ama kitiani, lazima unajua Mungu ni nani. Hey, you know, usipo dance atasifiwa na mawe.
Wambaji uliko, hali vipi? Natumai mzima na ubuheri wa afya. Asante sana kwa kujiunga nami Elizabeth Katumbi, ama ukipenda Kamba Queen, kwenye makala ya Kingdom Show ambayo ni ya kukuinua kiroho na yanakukujia kila siku ya Jumapili kutoka saa 1 hadi saa 3 asubuhi saa za Afrika Mashariki, nikiwa kwenye kipaza sauti just to make sure that you get entertained and your spirit gets lifted and you get over your sorrows. Najua ni weekend na watu wa majumbani wametulia tulia pale, hamna shughuli nyingi. Unajua sometimes back kuna mtu aliniambia vile lazima tutaabudu, lakini tutaenda makanisani, lakini sijasema vileo ni vibaya, sitaki nianze kupata rafa za ajabu ajabu hapa. Anyway, tuache hayo majua. Mimi Katumbi sipendi umbea. Amani na Pitson wanaingia na kibao chao ni poa.
It's a mighty G.
The Grand Pitson. Kwenye beat ya Jackie B.
Karibu tena mpenzi msikilizaji, na tafadhali na kuomba follow us on our Instagram page at Radio Jamvi Dhamana ya Jamii, na pale kwenye YouTube Ludro Kigodani utapata haya makala pale. Like, comment, share and subscribe. Ningependa pia unitumia rafa uniambie unanisikiza ukiwa maeneo gani, unasikiza haya makala ukiwa maeneo gani. And for my kids, you know your auntie can't forget you, mwafahamu hilo. So I have a question, and as usual I have a question for you, and the question is, when God created Adam and Eve, where did he place them? I'll be back after this. I'll be back. Don't turn off your radio.
Nikufahamu zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu, nikufahamu zaidi ewe, nikuishie milele Bwana, nikufahamu zaidi Bwana, nikujue zaidi Yesu, nikufahamu zaidi Nikuishie milele Bwana, nataka nitembee na wewe.
That was Nifahamu by Evelyn Wanjiru. Na natumai hizi nyimbo na kuchezea hapa zinakuburudisha na zinakubariki in one way or another. Na kama kawa kama dawa, I must take you through the scripture. Na leo ningependa tu tuchambue Job chapter 1, ndo Jumapili lijalo tuchambue Job chapter 2. So Job lived in the land of Uzzah. He was an upright man and he feared God. He was blessed, he was blameless, and he had 7 sons and 3 daughters. And because he was the greatest man in his land, his sons would hold a feast and invite their sisters to eat and drink with them. And after that, Job would offer a burnt sacrifice to God, because maybe he would think That his sons would have wronged God. So there was a time when the sons of the Lord, when the sons of God came to present themselves to the Lord, and Satan was with them. And God asked Satan if he knew that his servant Job, he was upright and he was blameless and he always turned away from the evil. So Satan asked God for a permission to go and, let me call it torture, to go and torture Job. So God told Satan that the power is in your hands, but spare his life. So Satan went forth from the presence of the Lord and he went to torture this man. And when he went, now vitu zikaenda vibaya vibaya. So Job suffered and his oxen were taken away. Now he was left without anything. And there was a fire, which the fire of the Lord fell from heaven, and it burned all the sheep that he had, and he was left without sheep. And also his camels were raided and taken away. And because as early as I had told you that his sons used to hold a feast and invite the sisters. So this time they were somewhere in a house and they were celebrating, they were partying, you know. And there came a very strong wind which struck all the corners of the house, and it fell upon the young people and they died. But that did not stop Job from worshiping the Lord. After that, Job went down his knees, he worshipped, and he said that he came from his mother's womb without nothing, and he will, and that way he shall return. And he also said that Lord gives and Lord takes away. So he continued blessing the name of the Lord. And mpenzi msikilizaji, hata mambo yaende mrama namna gani, Mungu atabaki kuwa Mungu. Na ile swali la watoto wangu kishajibiwa. So when God created Adam and Eve, he placed them in the Garden of Eden. So moyo umenipa kisogo, sina budi ila kuondoka jukwani. Mungu aendelee kukuneemeshia baraka popote pale ulipo, na kutakia Jumapili njema na wiki iliyojaa mafanikio. Tupatane Jumapili lijalo majaliwa. Barikiwa.
Mavinda maingi ngoo yakwa kwamesya nguma nitulawa ni Ngai na nundu